Nimempata Yashua, maishani mwangu, ninamkaribisha yeye, akae nami. Oh, nimeamini, Yashua ni mwema, nimeshuhudia, anaokoa, toka nimeonja nimesadiki, maisha ndani yake. Ni raha tele. Oh, nimeamini, Yashua ni mwema, nimeshuhudia, anaokoa, toka nimeonja, nimesadiki, maisha ndani yake. Ni raha tele. Nimekubali kuongozwa kumngojeana pia, nimekubali kufuata, nitamtumaini yeye. Nimekubali kuongozwa kumngojeana pia, nimekubali kufuata, nitamtumaini yeye. Oh, nimeamini, nimeshuhudia, toka nimeonja maisha ndani yake. Oh, nimeamini, nimeshuhudia, toka nimeonja maisha ndani yake. Ni raha tele. Nimempata Mwokozi maishani mwangu, amenituliza nafsi, amenihuisha, nimempata Yashua maishani mwangu, nimemkaribisha yeye, akae nami. Nimempata Mwokozi maishani mwangu, amenituliza nafsi, amenihuisha, nimempata Yashua maishani mwangu, ninamkaribisha yeye, akae nami. Oh, nimeamini, Yashua ni mwema, nimeshuhudia, anaokoa, toka nimeonja, nimesadiki, maisha ndani yake. Ni raha tele. Oh, nimeamini, Yashua ni mwema, nimeshuhudia, anaokoa, toka nimeonja, nimesadiki, maisha ndani yake. Ni raha tele. Oh, nimeamini, Yashua ni mwema, nimeshuhudia, anaokoa, toka nimeonja, nimesadiki, maisha ndani yake. Ni raha tele.
Asante sana. Samahani kwa kuweza kupata hitilafu katika sehemu ya kwanza. Wewe ambaye umeweza kuungana pamoja nami, tulikuwa tumeendelea, lakini tukapata hitilafu kidogo. Kwa hivyo utapata sehemu ya kwanza ukiscroll iko hapo chini, lakini tutazidi kuendelea. Najua baba wetu ataweza kufanya mambo yote yaweze kukamilika ama yaweze kuendelea vizuri, kwa sababu hata kupata nafasi kama hii, huwa nakwambia ya kwamba ni mambo ama ni vita kubwa huwa inafanyika ili nafasi kama hii iweze kupatikana, kwa sababu na Ibilisi anajua ya kwamba na mambo ambayo pengine tunajifunza ni mambo ambayo yatatusaidia kuweza kujinasua kutoka kwa mtego wake. Na kwa hivyo mambo mengi huwa yanafanyika ya kwamba utapata mambo ambayo si ya kawaida yameweza kufanyika, lakini baba wetu kwa sababu amemweza Ibilisi na akaweza kumshinda, hatuna shaka, hatuna uoga, ya kwamba Baba wetu ataweza kufanya haya yaweze kuendelea. Kwa hivyo tutazidi kuendelea. Tulikuwa tunasoma kuhusu satanic mind control, na tumefika mahali tukajua ya kwamba hata na shetani pia na roho ambao ni wabaya, mapepo yaweza yakapata nafasi yakaweza kukujia katika ndoto ambazo zinaogofya, ndoto ambayo pengine utapata zina mambo ambayo yanachafua fikra zako. Unapata ya kwamba wakati mwingine unasikia labda na unajaribu kuamka huwezi, huna nguvu, unasikia ya kwamba umeishiwa na nguvu. Haya ni mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Nataka tuweze kusoma tukiendelea katika sasa. Hii ni sehemu ya pili, sitaweza kurudia sehemu ya kwanza, introduction iko hapo chini, utaweza kuiangalia baadaye. Lakini tumeweza kujifunza ya kwamba Baba wetu ana uwezo wa kuweza kusoma na fikra za mwanadamu, aweza pia akaweza hata kuzungumza na wewe, na tumesoma visa kadhaa ambazo aliweza kuzungumza na wanadamu kupitia ndoto. Na pia tukasikia ya kwamba hakuna uwezekano pia na shetani pia na roho wabaya wakapata nafasi wakaweza kukumanipulate. Nataka tuweze kuangalia kitabu katika Wakorintho. Tutaangalia katika Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 3 hadi wa 4. Kwa hivyo soma nami katika kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza 4, tutasoma mstari wa 3 hadi 4. Inasema, lakini kwangu mimi si kitu kabisa nihukumiwe na nyinyi, wala kwa hukumu ya kibinadamu, wala sijihukumu hata nafsi yangu. Maana sijui sababu ya kujistaki nafsi yangu, lakini sihesabiwi haki kwa ajili ya hiyo, ila anihukumuye ni Bwana. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba hapo Paulo alikuwa anasema ya kwamba yule ambaye anamhukumu ni Mwokozi wetu peke yake. Yeye ndiye aweza kumhukumu. Kwa hivyo na sisi pia hata wakati tunaangalia jambo hili, na pengine unapata ya kwamba kuna mambo ambayo yanakujia, kuna fikra zingine zinakujia, pengine unakuta ya kwamba unavutwa na kufanya mambo ambayo ni mabaya. Ni vizuri wakati mwingine kuwa mwangalifu sana. Pengine usiangalie watu wataniona namna gani, usiangalie watu unaogopa wanajua ya kwamba unafikiria namna gani. Ni vizuri kujua Bwana huwa anajua fikra zile zinaingia katika mioyo yetu, huwa anajua yale tunawaza, na kwa hivyo ni vizuri kumuogopa yeye ambaye aweza kukusoma, ukaweza kuwa mwangalifu sana, ili zile fikra ambazo unapata ukajiuliza ni fikra ambazo zinafaa, ni fikra ambazo zitafanya nimtii Baba wetu, ama niwe mzuri kwa Baba wetu, ama ni fikra ambazo zinanivuta zinipeleke katika dhambi. Nataka pia tusome katika kitabu hicho cha Petro wa kwanza, ni Petro wa kwanza 5, Petro wa kwanza 5 mstari wa 8. Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 ambayo inasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mstaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba Ibilisi anazunguka zunguka akitafuta mtu aweze kumeza. Na kwa hivyo ndiposa nasema ya kwamba lazima tukue mwangalifu, kwa sababu zile njia ambazo Ibilisi anatumia katika kuzunguka zunguka ni njia ambazo unless ukuwe mwangalifu sana, pengine hutajua, pengine wakati mwingine utafikiria ni wewe umeamua, ni wewe unafikiria, lakini ikuwe ya kwamba shetani anaweza kukumanipulate. Tunaona ya kwamba Satan is after your mind so that he can bring you down. Kwa hivyo tunaona ya kwamba shetani anatafuta kuweza kumanipulate fikra zako ili aweze kukuangusha. Kwa hivyo lazima ukuwe mwangalifu sana hata kuhusu fikra ambazo uko nazo. Na ndiposa Paulo mahali pengine akasema ya kwamba hata yeye mwenyewe hawezi kujihukumu.
Ila tu Mwokozi yeye ndiye aweza tu kumhukumu, kama vile tumesoma. Wakati mwingine waweza kushindwa kutambua ya kwamba hata na fikra ambazo zinaingia ndani yako, kama na vile tumeona ya kwamba hata na Petro kuna fikra ambazo ziliingia za kutaka kusaidia, kwa sababu Petro alikuwa anamtakia Mwokozi wetu mazuri, lakini bila kufahamu ikawa zile fikra ambazo zimemuingia ni kinyume cha mapenzi ya Baba wetu. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba Mwokozi wetu aliweza kunenea na zile fikra ama na yule ambaye alikuwa ameleta zile fikra, akasema ya kwamba rudi nyuma yangu shetani. Unaweza kukubaliana na mimi ya kwamba Mwokozi wetu hakuita Petro shetani, lakini yale mawazo alijua ya kwamba yametokana na Ibilisi. Nataka tuweze kuendelea. Whoever can control your mind can have the rest of you. Demons are able to plant thoughts in human minds just like a man can give you ideas. The most common thoughts that the devil can plant into your mind are negative thoughts, lies, flattery, fabrication and religious thoughts. Ya kwamba unapata ya kwamba yule ambaye anaweza kuweza, yule ambaye atapata uwezo kuweza kucontrol fikra zako, aweza kucontrol na mwili wako wote pia. Na tunaambiwa ya kwamba mapepo ama ibilisi aweza kuweka mambo katika fikra zako kama vile na mtu aweza kukupatia ideas. Na ni lazima tukue waangalifu sana, kwa sababu unapata ya kwamba hata mambo mengi, makosa mengi huwa yanaanzia yakiwa ideas. Unakuta ya kwamba, hebu fikiria wakati Mwokozi wetu aliweza kusurubiwa na kuwekwa hata katika kaburi. Tunaona ya kwamba Petro alitoa idea akawaambia wale mitume wengine, mimi narudi kutega samaki. Hiyo idea tu ambayo Petro alitoa ya kwamba yeye anarejea katika kazi yake ya kuvua samaki, iliwafanya na wale wengine waseme na sisi tunaenenda pamoja nawe. Kwa hivyo wote wakaweza kuachilia kazi ya baba wetu ama kazi ambayo walikuwa wameachiwa na Mwokozi, wakaweza kurudi katika ile kazi yao ya kawaida ya uvuvi wa samaki. Kwa hivyo tunaona makosa mengi yanaanzianga tu ama yanaanzia katika ideas, mawazo. Unapata mtu anakuambia na si tukifanya hili na hili, naona mambo yatakuwa mazuri. Usipokuwa mwangalifu, usipoomba baba wetu ukajua ya kwamba ni mpango wa baba wetu pengine yale mambo yafanyike, utakuta ya kwamba unaingia katika makosa. Unaweza kufanya mambo ambayo hamfurahishi baba wetu, na pengine unaweza hata kukosana na baba wetu. Kwa hivyo tunapata ya kwamba shetani ataweza kupanda mambo ya negative thoughts, ya kwamba kila wakati unafikiria, unakuta ya kwamba mambo ambayo yanaingia katika fikra yako ni negative. Hata wewe mwenyewe unaanza kujichukia, hata yale mambo ambayo unatenda huamini ya kwamba pengine utayatenda kwa njia ambayo inafaa. Pengine wakati mwingine hata unakosa nguvu ya kujaribu kitu, kwa sababu ndani yako unasikia mafikra yakikwambia hautaweza, hautaweza kufaulu, ama utaweza kuanguka, utaweza kujiaibisha. Usiseme hivyo, usifanye hili, kwa sababu ukilifanya hili watu watakuona namna gani? Utaweza kufeli, utaweza kujiaibisha. Unapata ya kwamba wakati mwingine unapata mawazo ambayo ni negative, ya kwamba hata huna uwezo wa kuweza kujifanyia kitu. Haya ni mambo ambayo yanatokana na Ibilisi, na unapata ni mambo ambayo yamewapata wengi. Na katika maisha utapata ya kwamba mtu ameishi mahali pamoja, amekwama kwa sababu fikra zake zimeweza kutekwa. Na haya mambo yanafanyika wakati mwingi. Utakuta ya kwamba wakati Ibilisi anapata kuyateka mawazo yako, hata pengine kujinasua katika hali ya maisha haya inakuwa ni ngumu sana. Pengine unakuta ya kwamba lazima utegemee mtu akuje akusaidie. Na wakati una mawazo kama hayo, rafiki yangu, utajipata ya kwamba Ibilisi atakuweka katika hali mbaya sana. Wakati unapata ya kwamba lazima pengine mtu akuje akusaidie, kwa sababu tumeendelea kusoma na neno la Baba wetu, na neno la Baba wetu limetufunza Kwa njia kubwa sana. Tukaona ya kwamba tumepewa nguvu na uwezo juu ya maisha yetu kuamua chochote ambacho unataka kufanya, kikiwa kibaya ama kizuri, hilo limewekwa katika nguvu zako kuchagua. Na kwa hiyo ni wewe tu uweze kuchagua. Na unakuta watu wengi huweza kuchagua na kukaa wakiwa watumwa. Unapata hawezi kujinasua. Na kuna rafiki yangu ambaye aliweza kuniambia jambo. Akaniambia ya kwamba hata na katika biashara ambazo tunafanya, unakuta ya kwamba watu wanachezewa akili sana. Utakuta ya kwamba na masikini yule ambaye ni hohehahe, unakuta ya kwamba hata mambo ambaye ananenewa, anakuambiwa ya kwamba aweze kufanya kitu inaitwa saving. Anaambiwa fungua account, uwe unaweka shilingi moja, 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 pengine ikifika mahali utapata pengine mkopo ama utaweza kulifanya jambo lingine. Unakuta ya kwamba watu wengi wameweza kufunzwa hivyo. Na wao matajiri wanafanya nini? Wale masikini wakiokota mashilingi yao ama ile pesa kidogo kidogo wakiweka pale, matajiri na wao wanakuja wanaikopa, wanaichukua, kwa sababu wao ndio wako na ile security ama wataweza kuweka jambo la kuweza kuwasimamia ili wakapata pesa. Kwa hiyo utapata ya kwamba matajiri wanapata zile pesa pengine hata zimetoka kwa masikini, hizo ndizo unapata ya kwamba wanafanya mambo makubwa sana. Watajiri na huyo maskini pengine na yeye atasema ya kwamba amepata kazi ili aweze kusave. Utapata ya kwamba hata na katika biashara ambazo tunafanya unapata ya kwamba kuna mchezo ambayo yaweza kufanyika. Na pengine ile shilingi yako moja mbili ambazo umeweka pale zikarara, pengine ungekubali kumuomba Baba wetu akuonyeshe njia, ukajiamini, waweza kuiweka pengine kwa biashara fulani ama kwa kazi nyingine kidogo, ukapata ya kwamba unaweza kutengeneza pesa kwa njia kubwa sana. Si lazima pesa ikuwe mingi ndio uweze kutengeneza pesa. Rafiki yangu, leo nataka niweze kugawana na wewe, kwa sababu hata kama tunazidi kugawana neno la Baba yetu, na maisha haya pia yanatuhitaji, kwa sababu tunahitaji kuweza kujisaidia, kukiakili mahitaji yetu, na pia hata na kuwasaidia wengine. Kuna rafiki yangu karibu na mahali ambapo nakaa, ambaye kila asubuhi huwa anatokea na kile chombo, ile wheelbarrow, ya kwamba anatokea na kile chombo kimejaa avocado. Na nikaweza, kwa sababu huwa namnunulia, nikamuuliza, niliweza kumhoji kidogo kuhusu hiyo biashara ya avocado. Na ukiangalia zile avocado ambazo anauza kila siku, pengine hazifiki za 1000, pengine ni avocado za 500 ama 1000 hapo. Anazinunua zikiwa hazijaiva, anaziweka kwa nyumba zinaiva, anauza pale. Na aliniambia hiyo kazi amefanya kwa miaka mingi sana. Ameweza kuwasomesha watoto wake kutumia zile avocado. Na kwa kweli asubuhi saa 3 nampata pale amejaza ile wheelbarrow na avocado. Jioni hata wakati mwingine nikienda kununua unakuta hata zimeisha. Kazi ambayo pengine mtu aweza akaanza kwa pesa ambazo ni kitu kama 1000 ama 2000. Lakini utapata ya kwamba kwa sababu fikra zetu zimeweza kunaswa ama kutekwa, unapata wakati mwingi hatuwezi kujinasua. Hauwezi kufikiria lile ambalo waweza kulifanya. Unapata ya kwamba pengine unaamini ya kwamba lazima mtu akusaidie, lazima pengine uajiriwe kazi na mtu ili pengine uweze kupata pesa mingi uweze kuinvest. Na pengine kuna idea ambazo ni kidogo ambazo waweza kufanya ukasaidika katika maisha. Nataka tuyaangalie haya mambo, negative thoughts ambazo zinatokana na ibilisi. Utapata ya kwamba anakuweka fikra za kukuambia ya kwamba hauwezi jinasua, hauwezi jisaidia. Na watu wengi wanakubali hayo. Mchungaji Michael Masira unasema ukweli, neema na amani Kutoka kwa Elohim iwe nasi. Amen. Tumepata mambo mengine, ni mambo kama flattery, mambo ya kupewa sifa, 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 na watu wengi wamepotea katika hili. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa mwalimu, alikuwa mwalimu mkuu, na wakati aliretire akapewa ile benefit ya retirement. Sijui ilikuwa ni milioni 1 ama ni milioni 2, ilikuwa ni pesa mingi. Wakati alikuja pale mashambani, alipata marafiki wengi sana. Akienda katika klabu ama mahali walikuwa anaenda kupata pombe, alikuwa anauliza marafiki zake, wewe ushawahi ona milionea? Nani hapa amewahi kuona milionea? Wale watu wanashangaa, wanamwambia bado. Anawaambia sasa, huyu ameketi nani hapa ni milionea. Na watu wanamsifu, wanampea maneno. Unakuta ya kwamba watu wote ambao wako kwa klabu anawaambia kila mtu apewe pombe, mjue ya kwamba mmekaa pamoja na milionea. Rafiki yangu ile pesa yote, na ni mtu ambaye alikuwa amesoma. Nimekwambia alikuwa mwalimu mkuu, akakuwa retire. Ni mtu ambaye amesoma vizuri, ako na maarifa. Lakini ili pesa yake yote ya retirement, milionea yote alitumia hivyo, na marafiki, pombe na mambo haya na yale mengine. Jambo ambalo linaitwa flattery, ya kwamba watu wanakusifu na kukusifu hivi, nini nini nini. Unapata ya kwamba chochote kidogo ambacho umepata unakitoa kwa sababu unataka kusifiwa. Pengine unapata mawazo mengine kama fabrications, religious thoughts, ya kwamba unapata mawazo mengine wewe huangalii sana kuhusu neno la Baba wetu. Unafuatana na mambo ya dini kwa sababu umeingiana na dini. Kwa hivyo hautaki hata ukiambiwa ya kwamba na hili ambalo linafanyika hapa sioni kana kwamba linalingana na maandiko. Unapata ya kwamba rafiki yangu, kuna watu wengine wengi ambao wanasema hapana, usiingilie dini yangu, usianenee hapo, hiyo ndio tunaamini sisi kama kanisa. Lakini maandiko ya Baba wetu hayana mambo kama yale, ya kwamba unakuta ya kwamba umetekwa katika kufuata pengine mambo ya dini kwa upofu. Hutaki kuangalia, kujisomea Biblia ukaona inasema namna gani. The devil can control your mind through this if you think the thoughts are yours and not the devil's, so that you can reject them. Ya kwamba wakati unapata mawazo kama hayo ambayo tumeweza kuyanenea na unafikiria ni mawazo yako, unapata ya kwamba shetani ameweza kuyashika mafikira yako, na kwa sababu hujatambua ya kwamba ni yeye ambaye anakupa mawazo yale, hautaweza kumkataa. Examples in the Bible where the devil controlled minds by giving ideas are, kuna mambo ambayo tunaweza kuona katika Biblia, watu ambao walipewa ideas wakaweza kuzifuata na wakamkosea Baba wetu, wakapata kuadhibiwa sana. Tunaona ukiangalia katika kitabu cha First Chronicles, angalia chapter ya 21, utapata ya kwamba Daudi alipata na mawazo ya kuweza kuwahesabu, alipata mawazo ya kuweza kuwahesabu wana wa Israeli. Na hiyo idea, hayo mawazo hayakuwa yametoka kwa Baba wetu. Aliweza kuadhibiwa sana. Ukiangalia katika 2 Samuel chapter 11, tunaona ya kwamba Daudi aliweza kupata mawazo akatamani Bathsheba ambaye alikuwa ni mke wa mtu mwingine, akaweza kuadhibiwa sana na Baba wetu. Ukiangalia katika Mathayo 16, unapata ya kwamba ni ile ambayo tumeinenea, utapata ya kwamba shetani anaweza kuongea kupitia kwa Petro. Ukiangalia katika Yohana sura ya 13, utapata ya kwamba Judas aliweza kukubaliana na mawazo ambayo yalitokana na Ibilisi.
Ukiweza kuangalia katika kitabu cha Mitume, angalia Mitume sura ya 5, utapata Anania na Safira waliweza kufuata mawazo ya Ibilisi, wakamdanganya roho wa baba yetu, wakapata kufa. Waliweza kuuza mali yao bila kukusudia mazuri, walimdanganya roho wa baba yetu, wakaficha sehemu ya ile mali. Ingawa pengine ukiangalia na mawazo ya mwanadamu utapata ya kwamba walifanya jambo zuri. Mtu kuuza shamba lake akapeana hata nusu, si ni jambo ambalo ni la ajabu? Lakini waliulizwa ya kwamba hii ndio yote, ni pesa yote ambayo mmeuza shamba lenu. Wakasema yeye. Wakamdanganya roho wa baba yetu, wakaweza kupata mauti. Na kwa hivyo haya ni mambo ukiangalia pia katika Yohana 13 utaweza kuona Judas pia akiweza kukubaliana na mawazo ya Ibilisi. And these are just but a few examples and the many more. Ya kwamba kuna mengine mengi ukisoma Biblia vizuri, ya kwamba haya yote yalifanyika kupitia fikra ya hawa ambao tumewanenea. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza hadi 3, Paulo anaongea kuhusu, na hapo nafikiria tutasoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4, ni kitabu ambacho tumesoma mara nyingi. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 tutasoma mstari wa kwanza hadi 3 ambayo inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hapa tunaona ya kwamba watu wataweza kuacha ile imani ya kweli na kufuata mafundisho ya mashetani. Hili ndilo jambo ambalo tunalisoma, rafiki yangu, siku ya leo, ya kwamba kuna mafundisho ya mashetani, na usipojua, usipokuwa mwangalifu, usiposoma, utajipata ya kwamba umefundishwa polepole. Haya mafundisho yanakujaje? Yanakuja tu polepole na katika mawazo ambayo tunayapata. Unapata ya kwamba unasoma kitabu cha baba wetu, unasoma neno la baba wetu, unasoma sheria ya baba wetu, lakini mawazo polepole yanakujia na kukwambia, hata kama neno limesema hivi, hata kama sheria imefanya hivi, ukifanya hivi si mbaya, ukijisaidia hivi si mbaya. Na kwa kweli unaona ya kweli si vibaya. Unaanza pengine na mtu atakupa ideas, utaweza kupewa maneno ambayo ni kinyume cha neno la baba wetu. Unapata ya kwamba mafundisho ya mashetani yako, shetani anaitumia hata na ile Biblia ambayo tunaitumia. Unapata ya kwamba hata wakati uko pale kanisani ukisomewa Biblia, na shetani pia kuna kazi yake ambaye anafanya. Na ndiposa utapata wakati mwingine pengine hata unasomewa na kusema, huyu mtu anasema nini? Anasema nini? Mambo tumeyazoea, atufunze mambo ambayo tunayataka. Na ndiposa hata Biblia mahali pengine inasema nyakati za mwisho watu watajitafutia walimu makundi makundi waweze kufunzwa yale mambo ambayo wanataka, kwa sababu hawatavumilia, hawatakaa ili wafunzwe neno la kweli ama imani ya kweli. Unakuta ya kwamba watu wanajitafutia walimu. Rafiki yangu, mara nyingi hii yaweza ikaonekana kama ni hekima. Waweza ukawa pengine mahali huko mafundisho ambayo unafunzwa unasikia ya kwamba ni mazuri kwako, lakini ni vizuri ujue ya kwamba waweza ukawa unafundishwa mafundisho ya mashetani.
Usidanganywe na mtu ya kwamba ati lazima uende, sijui watu wanasema utaenda ziwa fulani, utaenda mahali fulani, ndipo huko ndiko utaweza kuomba shetani. Hapana. Mafundisho yoyote ambayo yako kinyume na neno la Baba wetu na sheria ya Baba wetu ni mafundisho ambayo yanatokana na Ibilisi. Nataka tuweze kuendelea. In these days, there are many demonic teachings going around to confuse believers, whereby they start with the devil putting evil or clever thoughts which can hardly be noticed in one person who starts teaching the rest, and it brings out confusion. For example, the devil can use a person with insightful thoughts to bring about a teaching that only church elders should have one wife and not the rest. Ya kwamba shetani atatumia yale mawazo ya utafiti. Na pengine mahali pengine Biblia ikanenea kuhusu watu ambao wana masikio ya utafiti. Utapata ya kwamba watu wanaangalia hadi wanajichanganya wenyewe. Mtu aweza akasema ya kwamba kwa sababu tukisoma katika Timotheo tunaambiwa yule ambaye anachaguliwa kwa kazi ya bishop ama kazi ya kuchunga kondoo, ya kwamba achaguliwe mtu ambaye ana bibi moja. Utapata ya kwamba watu, na nimesikia watu kama hao, ya kwamba mtu anasema kama bishop, kama mchungaji anachaguliwa yule ambaye ako na bibi moja, hii inamaanisha ya kwamba yule ambaye hataki kuchaguliwa ama memba wa kawaida anaweza kuwa na bibi wawili. Rafiki yangu, hayo ni mafundisho, mafundisho ya shetani. Ni mafundisho ambayo yametokana kwa shetani. Kwa sababu maandiko ya Baba yetu ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 7, soma pia katika Warumi 7, utapata ya kwamba mtu na mkewe wanafunganishwa ama wanahesabiwa kuwa kitu kimoja wakati wote wako hai. Na yeyote huyo akiweza kuchukua mwingine akaolewa kwingine ama akaoa mwingine wakati mwenzake ako hai, maandiko ya Baba yetu inasema ya kwamba huyo anazini. Kwa hivyo hata akafanya mambo mengi, pengine akawa pengine hata ni mchungaji, akawa pengine yeye ni mhubiri mkubwa, yeye ni mtu ambaye anafanya mambo makubwa, lakini ana bibi wawili, ama amemwacha yule bibi wa kwanza akamuoa na bibi mwingine, na yule bibi wa kwanza angali ako hai. Maandiko ya Baba yetu yanasema ya kwamba huyo mtu anazini, ni mzinifu, na kwa hivyo ni mtu ambaye anavunja sheria ya Baba wetu. Na utapata ya kwamba haya ni mambo ambayo yanafanyika. Utapata ya kwamba hata na katika makanisa ambayo watu wanashiriki, utapata wengine, utapata pengine ni yule ambaye anaongoza hilo kundi. Utapata pengine ni mtu ambaye ako na bibi wa pili na bibi yake wa kwanza amemwacha. Rafiki yangu, ni vizuri kujua ya kwamba hapo hakuna baba wetu. Huyo mtu lazima aachane ama aache kufanya uzinifu, aache huyo bibi wa pili ili aache kuzini. Aidha aweze kurudia yule wa kwanza, na kama haiwezekani akae hivyo bila bibi, ili aweze kutubu dhambi zake, aweze kuja kwa baba wetu, aweze kuokolewa. Tukizidi katika lesson yetu, the delusion can be very strong and the person gets followers. There are many other teachings that have confused the church and ended up in divisions. Like we see in Luke 8 verse 12. The devil is out there to take what has been planted in our hearts so that we will not believe and be saved. If you read in Romans 1 verse 28, which says that they did not like the knowledge of God, and therefore God gave them reprobate mind to do what is convenient for them, something that is useless, hopeless mind, Unapata ya kwamba unayafikiria mambo na unapata kupotea katika fikra zako. Unapata mawazo ya utafiti, fikra za utafiti. And similar to the days of Noah, where only 8 people got saved, that's how the world is today. That is how Satan works. If you read in James 1 verse 13 to 14, you will see that God cannot be tempted by evil, and therefore he cannot tempt anyone using evil. Most of the time huwa tunavutwa na katika tamaa ile iko katika miili yetu, katika nafsi zetu. Lakini Baba wetu hawezi kujaribiwa na mabaya ama akamjaribu mtu na mabaya. Na kwa sababu hiyo, Ibilisi huwa anafahamu vizuri zile tamaa ambazo ziko ndani yako. Na wakati unakataa kuziachilia zile tamaa, kama ni kupenda fedha, kama ni kutamani na wanawake, wakati unakataa kuacha mawazo kama yale, shetani anajua. Inakuwa ya kwamba ni mambo ambayo anapata treasure ndani yako. Katika fikra zako shetani anakuangalia, anapata kuna mali yake iko pale, kwa sababu haya tamaa ya pesa, tamaa ya wanawake, mambo hayo ambayo yanakaa katika fikra za wanadamu ambayo ni kinyume cha mapenzi ya Baba wetu. Shetani anapokuangalia na kuona ya kwamba ndani ya fikra zako una yale mambo, anajua basi pale niko na account, pale niko na mambo yangu. Na kwa hivyo akijua ya kwamba ako na account ndani yako, sasa anapata njia ya kuweza kuweka mambo yake na kuyatoa wakati anataka. Kwa hivyo utapata ya kwamba wakati hutanyenyekea mbele za Baba wetu na kuomba sana ili yale mambo yaondolewe ndani yako, kila wakati shetani atapata nafasi ya kuweza kukumanipulate, ya kuweza kukupelekea ili uweze kufanya dhambi. Tukielekea kumaliza, nataka tuangalie katika Yohana 14 mstari wa 30, tuone ya kwamba na Mwokozi wetu yeye ndani ya fikra zake, yeye ndani ya moyo wake alikuwa na jambo lolote ambalo ni hazina ya Ibilisi ndani yake. Katika Yohana 14 tutasoma mstari huo wa 30 ambayo inasema hivi: mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Huyo ni Mwokozi wetu ambaye ananena hayo ya kwamba the ruler of this world has nothing in me. The ruler of this world has nothing in me. Ya kwamba Ibilisi hakuwa na hazina yoyote ndani ya Mwokozi wetu, na ndiposa Mwokozi wetu hakuweza kutenda dhambi kwa njia yoyote, kwa sababu shetani hakuwa na hazina, hakuwa na kitu ndani yake. Je, rafiki yangu ambaye tunaweza kuliangalia neno la Baba wetu pamoja na wewe ambaye utapata nafasi ya kuliangalia hili hata baadaye, shetani ana hazina ndani yako? Shetani akikuangalia ako na kitu ndani ya moyo wako ama ndani ya fikira zako? Kama iko, kama kuna chuki, kama kuna tamaa, kama kuna mambo hayo yote ambayo ni kinyume cha Baba wetu, shetani ataweza kuutawala hata na mwili wako wote. Ndiposa utapata ya kwamba hautaweza kujizuia. Utajaribu kuacha mambo fulani yanakulemea. Unajaribu kufanya mambo fulani yanakulemea, kwa sababu shetani angali ako na account ndani yako, na kwa hivyo anaweza umemfungulia mlango, amekuwa dereva na anatumia zile tamaa, zile fikra ambazo haziandamani na Baba wetu. Tunaona ukiangalia katika Luka 22 mstari wa 3 hadi wa 4, Ambapo utaona the greed that was in Judas was used by Satan to make him betray the Savior. Whenever you do whatever the devil wants you to do, if you take up his thoughts, the sin is yours, not his. Most people blame the devil for their sins, but if they rejected his thoughts, they could not have fallen into sin. In the same way, people speak of good or bad luck, but in the spiritual world, there is nothing like luck. Everything is planned out. Kwa hivyo unapata ya kwamba watu wengi kwa kukubali mawazo ya Ibilisi, unapata ya kwamba wameweza kuingia katika dhambi. Na wakati mwingi utapata ya kwamba watu wana blame Ibilisi ama shetani. Wanasema ya kwamba shetani alifanya nizini. Ni shetani alinivuta nikaweza kuiba, nikaweza kuongea vibaya, nikaweza kuchukia, nikaweza kuua. Hata ukiweza kumblame, yes, yeye ndiye alikufanya ukosee, lakini dhambi ni zako, si zake. Makosa ni yako, si yake. Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu. Rafiki yangu Philip Kamau nasema his ways are difficult to understand, not as many think. Ya kwamba njia za Ibilisi ni ngumu sana kuzitambua, si kama vile wengi waweza kufikiria. Hilo ndilo jambo ambalo nilikuwa nataka tuliangalie asubuhi ya leo. Hata kama tulipata tatizo tukaweza kuyafanya haya mafundisho kwa sehemu mbili, na sehemu ya kwanza iko hapo chini, utaweza kuiangalia kama hujaiona. Ni ya kwamba Baba yetu ameruhusu tuweze kuyasoma haya, kwa sababu na siku hizi watu ni wengi ambao wameweza kutekwa. Mary Kamau, asante sana. Unapata ya kwamba watu ni wengi ambao wameweza kutekwa na Ibilisi, ambao wanafanyia Ibilisi kazi bila kujua. Wanasema ya kwamba wanamfanyia baba wetu. Wengine wameweza hata kuhubiriwa hili neno. Wengine wameamini, wameweza hata kubatizwa, lakini wakakataa kujipeana kwa baba wetu ili waweze kuzaa matunda ambayo yanatokana na toba. Na kwa sababu mioyo yao haikukubali kutubia dhambi zao, unapata ya kwamba wanaendelea na dhambi. Hata kama wameamini, wamebatizwa, bado wanaendelea na dhambi zao. Na kwa hivyo utapata ya kwamba wangali ni watumwa wa Ibilisi, wangali wanamtumikia Ibilisi. Na hawa ni watu ambao wanaleta shida nyingi sana kwa watu wa baba wetu. Lakini kama vile tulisoma, Mwokozi wetu ameweza kuamuru ya kwamba ngano na magugu yakuwe pamoja, na wakati wa mavuno yataweza kuwa separated ama yatagawanywa, magugu yachomwe, ngano iweze kuhifadhiwa vizuri. Kwa hivyo tutaendelea hivyo katika ulimwengu, tutaendelea hivyo. Baba yetu amemruhusu na Ibilisi pia kufanya kazi yake, lakini yule ambaye atakubali mwanga wa baba wetu, yule atakubali fikra zake zisiweze kutekwa na Ibilisi. Usiangalie mambo yote, usiangalie mtu yeyote, angalia, jisomee Biblia ya baba wetu. Omba baba wetu akusaidie kupata kujua maandiko yake, ili usiweze kufanyiwa manipulation, ukapata ya kwamba pengine unasema ya kwamba unamtumikia baba wetu, na pengine unapata utakuwa ya kwamba bado unamtumikia Ibilisi. Ukisoma katika Mathayo 7 inasema ya kwamba wakati wa mwisho watu wengi watamwendea Mwokozi na kumwambia, sisi tuliponya, tuliweza kuwafukuza pepo, tuliweza kufanya kazi nyingi kwa jina lako, mbona umetuweka nje? Naye atawaambia ya kwamba enendeni Mimi sikuwajua ninyi mfanyao maovu. Kwa hivyo mtu ambaye anafanya maovu, kama vile tulisoma katika barua ya kwanza ya Yohana, ya kwamba yule ambaye anafanya uovu huyo ni wa Ibilisi. Tuliambiwa tusiweze kudanganyika. Yule ambaye ana haki huyo ni wa Baba wetu wa mbinguni, ana haki. Lakini yule ambaye anafanya uovu huyo ni wa Ibilisi. Na tukaweza kuangalia vizuri, kutenda haki ni kufanya sawasawa na sheria za Baba wetu. Kumtii Baba wetu ndio kutenda haki, na kufanya kinyume, kukosa kutii sheria za Baba wetu, kukosa hata kuweka tumaini lako kwa mwana wa pekee wa Baba wetu ambaye Baba wetu ameweza kumtoa ili atakaye muamini apate kuokolewa, ni dhambi. Na yeyote ambaye amekataa kuamini, katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 18 tulipata ya kwamba yule ambaye amekataa kuamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu amekubali kukaa katika dhambi zake. Kwa hivyo rafiki yangu, satanic mind control is real. Manipulation is real. Ya kwamba utapata shetani amemanipulate watu wengi, pengine hata waamini waweze kubatizwa, wakae kanisani, wajiite wana wa Mungu, lakini wasiache dhambi, wakae bado wangali waovu. Lakini siku ya mwisho watakataliwa na Mwokozi wetu. Kwa hivyo rafiki yangu, hilo ndilo jambo ambalo nilikuwa nataka tuweze kuliangalia asubuhi ya leo, ili tuweze kusaidiwa wetu kupiga hatua hata na katika safari yetu ya imani. Tuweze kukatana na ibilisi na mawazo yake, tukae katika neno la Baba wetu. Sitaki kuendelea zaidi ya hapo. Wewe ambaye umepata nafasi kuwa pamoja nami, barikiwa sana na Baba wetu. Isaac Gari unasema great sermon, be blessed. Be blessed too my brother, for finding time to be with me. Kwa hivyo nitaweza kucheza wimbo, kisha mimi nikiweza kutoka, tuweze kupatana wakati mwingine, panapo majaliwa ya Baba wetu. Kwa hivyo barikiwa sana, kuwa na siku njema. Wewe ambaye umepata nafasi kuwa
Nimeamua leo nitakutumikia. Nilikotoka mimi singejitoa, gizani kabisa ndipo ulinipata. Nilikotoka mimi singejitoa, gizani kabisa ndipo ulinipata. Nimeamua leo nitakutumikia. Nilikotoka mimi singejitoa, gizani kabisa ndipo ulinipata. Nilikotoka mimi singejitoa, gizani kabisa ndipo ulinipata. Sikumbuki ya zamani, muda ulikubali. Nasonga mbele, yalopita yamepita. Sikumbuki ya zamani, muda ulikubali. Nasonga mbele, yalopita yamepita. Sikumbuki ya zamani, muda ulikubali. Nasonga mbele, yalopita yamepita.